Labda ujitambulishe jina lako kamili ili watu wa Tanzania wakujue pia.
Mimi naitwa Elias Simon, kocha wa mpira wa miguu wa muda mrefu Future Star Academy.
Wa timu gani? Future Star Academy. Hongera kwanza kwa matokeo.
Yeah.
Umeshinda magoli mangapi leo?
Leo imeshafunga goli 1-0. Hii timu ilikuwa ni timu ngumu sana.
Na labda kwa namna mchezo ulivyoona as a coach, umeutazamaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo huu unatakiwa vijana wanatakiwa kufundishwa, na nyinyi mmeona wenyewe kwamba ukimfundisha mtoto mdogo kuanzia chini akikua kama hivi mlivyoona uwezo wa wacheza watoto wanaweza kucheza, lakini ni namna gani mmewaandaa? Na walimu tulio wengi hatupendi kufundisha, tunataka matokeo. La msingi ni kwamba tujifunze kwamba tutengeneze, tukubali mpira ni uwekezaji. Lazima uhakikishe kwamba unaanzia from chini kwenda juu. Lakini walimu walio wengi na watu walio wengi wanapenda kitu kilicho juu, kilicho tayari. Wanataka timu kubwa, timu, lakini wanaacha watu wanaofanya kazi ni sisi tunaopambana na huku chini. Wale watu wanataka matunda tu, waone maembe yameiva, mapapai, lakini hawajui mche ulitengenezwaje, ardhi zilitengenezwaje, uliweka mbolea gani, hawajui hilo kitu.
Labda mmeingiza Future Stars timu ngapi? Na
Sisi tumeingiza timu kila category, tumeingiza timu moja moja. Mfano tumeanza under 18 kama umeona, under 8, under 10. Sisi ndio tunaanza kutengeneza mpira kuanzia chini. Tunaamini hivyo kwamba mpira unatengenezwa kuanzia chini. Kwa hiyo tunaanza under 8, tunaenda under 10, under 12, 14, 16 and then 18 tunamaliza.
Kesho tunaelekea katika fainali. Timu yako mafanikio ya timu ambayo mpaka hivi sasa timu ngapi zimefika katika hatua nzuri labda?
Sasa hivi bado tutakaa kukusanya ripoti za viwanja vyote na timu zote zilizoshiriki. Baadaye ukija tutakupa muda, tutakupa mtizamo na mwelekeo na msimamo ukoje.
Nikushukuru sana Mwalimu Elias.
Asante na kushukuru sana na kwa uwepo wako, na ninapenda kwamba watu kama nyinyi ndio nyinyi waandishi ambao mnaweza mkatangaza hasa hivi vitu. Watu wengi wanataka mambo matukio makubwa, wanataka kuangalia Yanga, Simba, timu kubwa, lakini hawataki kuangalia msingi wa mpira ni kuanzia chini. Hata kama hujaanzia chini kutengeneza kitu chako, hata nyumba ukitaka kujenga lazima uanze na msingi mzuri.
Tukushukuru sana Mwalimu Elias.
Asante sana, endelea namna hiyo.
Okay.